Maji, tuangazie taarifa ya elimu ya vyuo vya kiufundi ambapo utoaji wa elimu katika vyuo vya kiufundi sasa utaambatana na mahitaji ya viwanda nchini. Washikadau wa vyuo hivyo nchini wakizungumza katika kongamano la mikakati ya elimu ya kiufundi katika kaunti ya Mombasa, wamebaini kuwa maadili potovu yamepelekea vyuo hivyo kuwa na idadi ndogo ya wanafunzi. Washikadau hao wakibaini kuwa kongamano hilo linalenga kuwekeza mikakati ya kuimarisha elimu ya masomo ya kiufundi kwa ushirikiano na serikali na Wizara ya Elimu.
Changamoto kubwa ambayo tuko nayo pia saizi ni maadili. Unakuta vijana wengi wanatumia mihadarati, vijana wengi wanaona kwamba kwenda katika vyuo vya kiufundi kusoma kwa miaka 3 ili apate shahada naona ni muda mrefu. Sasa kwa hilo pia sisi tumeenda katika mfumo ambao sasa tumeigawanya gawanya. Baada ya kuchukua miaka 3 unaweza ukafanya miezi 6 ukawa unaweza kutoka na ufundi fulani ukapata cheti. Changamoto nyingine ambayo iko kwamba wengine wanakosa hela za kulipia karo. Hilo pia tumelifanya saizi kuna mfumo wa serikali wa utambulikaji wa uzoefu wa zamani, recognition of prior learning. Kwa hivyo serikali na washikadau kama sisi tumejaribu kuziba pengo na kujaribu kusaidia vijana, na zaidi tunataka tuhamasishe jamii.
As we look at operationalizing this policy, one of the areas is to look at sectoral approach. How do we ensure that also the Coast region is able to benefit by having and ensuring that young people have the right skills, have the right attitude and the right discipline to be able to work in the key economic sectors of this region? And for the regions that I've mentioned, the sectors that I've mentioned, we are then looking at how do we ensure that young people are able to work and train in the industry so that they're able to gain practical skills to enable them start working from day one.
It means that our young people will be well engaged in earning and therefore transforming their families and therefore transforming this country. And that is the bottom-up economic transformation that we are talking about right from our industries, by ensuring that our young people are well skilled to join the industries, to therefore be able to gain employment and to be able to grow these industries for their profitability. And once the industries grow, this country also grows.